Mtazamaji wa Manara TV, hapa nimekutana tena na mchezaji mwingine wa Azam FC, Zaid. Zaid, unapendelea asalamu alaikum, mambo au?
Zote unavyokuja mimi nakupokea.
Okay, basi asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Fresh, nashukuru Mungu.
Vipi habari ya Azam FC bwana?
Poa, namshukuru Mungu, iko poa kabisa.
Okay, labda toka umejiunga na Azam FC, kipi kimebadilika katika maisha yako?
Kwenye maisha yangu mimi, lo, mimi bana maisha yangu
Mafanikio.
lo yamebadilika tu, lakini la sasa kuyazungumziaga inakuwaga ni kazi, ila alhamdulillah maisha yamebadilika. Yeah, vitu vinaenda.
Vitu vinaenda. Okay, labda matumaini yako ni yapi katika msimu huu wa 2024 2025 ligi kuu soka Tanzania bara?
Matumaini bado sisi kwa upande wetu kama wachezaji, matumaini yetu bado yapo fresh, na tunatumaini pia chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu ligi haijaisha, mechi bado zipo nyingi. Kwa hiyo na mechi pia huwaga sometimes zinaamua. Kwa hiyo mimi naamini tukiendelea kupambana vizuri, ligi haijaisha, chochote kinaweza kikatokea. Basi tusubiri mpaka ligi itakapotamatika.
Okay, labda ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi mpaka ukaamua kuwa mchezaji wa mpira? Ni ndoto uliokuwa nayo toka zamani au baadaye ilikuja tu ikatokea ukaona mimi napenda mpira?
Bana, mimi toka shule napenda sana mpira. Ya, kwa maana nilikuwa napomaliza tu nikitoka, yani bana saizi hapa shule tushatoka, basi nikirudi nyumbani mimi ni mpira tu. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho nakipenda ni toka zamani. Yeah.
Okay, labda kwa kipindi hicho nani ambaye ulikuwa unamwangalia kama role model wako wewe ambaye alikuwa anakuvutia zaidi kwa zamani?
Kwa hapa ama kwa duniani kote. Na mimi wachezaji wengi tu yani, kwa sababu mimi nilikuwa napenda kuangalia. Mimi napenda timu yangu ya Liverpool. Kwa hiyo huwaga napenda sana nikimwangaliaga kipindi kile Xabi Alonso au Steven Gerrard, na kwa napenda vile wanavyocheza, wanavyojituma ndani ya timu. Yeah.
Kwa hapa nyumbani nani ni role model wako?
Hapa nyumbani bana wapo watu wengi ambao wamepita ambao mimi nilikuwa nawaangalia.
Kama?
Bana mimi zamani sana mimi nilikuwa napendaga sana kipindi ambacho mimi sijaanza kuingia, kwa sababu mimi na bro wangu ambaye yani ni mtu wa pamoja ambaye tumekuwa wote kwenye area yetu ya maana Kinondoni. Jonas Gerard Mkude.
Okay.
Yeah, of course, kwa maana kwamba alivyokuwa anacheza na maana na vile anavyocheza pale, composure yake ya namba 6 chini pale. Napenda vile namna anavyo supply mipira, kwa hiyo ni huyo Gerard Mkude.
Okay, labda unamzungumziaje kocha Rachid Taoussi?
Ni kocha mzuri, anapenda watu wanaojituma uwanjani. Kwa hiyo unapokuwa kuna kitu hakipo sawa, basi atakuita, mtakiweka sawa. Ni mtu poa sana kwa wachezaji ya.
Labda ni mchezaji gani ambaye ni msumbufu msumbufu sana?
Humu kwetu. Humu kwetu. Humu kwetu bana mtu msumbufu sana Pascali, kuna Faisali. Watu wakorofi. Nado, Bajana, ni watu ambao nakutajia Sajo.
Okay.
Yaani Mwaikenda ukimwona kama mpole, lakini unapokuwa unakutana naye bwana ni mtu mmoja mkorofi sana ya.
Na ni mpole sana.
Mimi hapa. Hamna bwana, mpole sana ni Mohamed goalkeeper yule.
Okay.
Ya jamaa mpole, mimi mpaka sana, yani mpaka nikisikia labda mtu kagombana naye najiuliza kwanza, yani imekuwaje mpaka kagombana naye?
Mstaarabu.
Yani siamini kama yeye ndo anayekuwa kaanzisha ukorofi. Yani ni mtu mmoja mpole sana.
Okay, bwana naona sasa hivi baadhi ya wachezaji wengi wa Yanga wanaoa. Jana Msheri kaoa, Aziz Ki kaoa. Vipi kwa upande wako bwana Zaid?
Tuombe dua bwana, inshallah. Niombeni dua kwa Mwenyezi Mungu, baba mkwe akubali posa yangu.
Lakini mwaka huu au?
Basi inshallah. Mwaka huu mwakani inshallah. Tuseme inshallah.
Okay, basi inshallah. Shukran sana.
Haya, poa, asante.
Huyo ni mchezaji wa Azam FC Zaid. Bado tuko hapa Chamazi Complex, endelea kutufuatilia Manara TV.